Habari zenu ndugu zangu. Leo na mimi nimeona nishare kitu ili tuweze kujua kila mmoja ana mafikirio yake. Kwanza niwaambie wale watani zangu wa Ndengereko, wa Yao, wa Matumbi, wa Ngindo na Wangoni. Niwaambie kwamba leo sio sikukuu ya wapendanao. Leo ni siku ya wapendanao. Sijui mnanielewa? Sio sikukuu ya wapendanao. EU achana nayo. Ni siku ya wapendanao. Na kwa mafikirio yangu mimi, kwa nini wameazimisha kuwa na rangi nyekundu kuanzia mavazi na mapambo? Kwa sababu leo ni nadra sana kwa mwanamke kuwa period leo. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba sio sikukuu leo, wanafunzi wanaenda shule na shughuli za kiserikali zinaendelea. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba sio sikukuu, ni siku ya wapendanao. Mimi nikushauri sasa wewe, leo ni siku special sana kwa wewe na mpenzi wako. Aidha anakusumbua muda mrefu, leo ndio iwe siku ya mwisho. Kwa wale Wahindi wanasema conclusion. Leo ukimwahidi mpenzi wako mkutane kwa maana ya kujaza haya maeneo, alafu kama hakuja basi ujue hapo wewe upendwi. Yaani ukweli ni huo, kwa sababu leo ni siku ya wapendanao na yeye hakuja, hapo ujue upendwi. Au kwa wale wanaume niwaambie tu, huenda wanatafutiwa eneo la kupigwa hela au kupigwa zongo ambalo litakufanya ufe ili uiache familia ikiendelea kuteketea. Mpromise mpenzi wako mkutane. Asipokuja ujue kwa sababu yoyote, ujue huyo sio wako, ana wake. Ujue mpenzi wako ameenda kwa mpenzi wake. Na mimi nimefikiria siku ya leo, nimegundua kwamba huenda wafanyabiashara wa haya maeneo walikaa wakasema tuweke siku yetu, ndio siku yao walioiweka ni hii. Kwa hiyo leo roji zinajaa, leo baa zinajaa, na leo ni nadra sana kujaa nyumba za ibada hata iweje, kwa sababu leo ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo watu wapendane kwa maana ya kujaza haya maeneo ili mpango wa wafanyabiashara utimie. Haya ni mafikirio yangu tu, nikiwa kama nabii Mswahili, nikiwa kama Madebe Lidai, ni mafikirio yangu, ni sehemu ambayo nimefikiria, na mimi kwa kuwa nimeambiwa nitoe mchango, mchango wangu na utoa ni huu. Kwa hiyo leo ukipokea zawadi, leo mtoane.